Nilishtuka kidogo kwa sababu kama ana baby face, alafu nikaambiwa kwamba ana list ya bendi nyingi sana ambazo ameshawahi kufanya nazo kazi. Right? Na inawezekana ikawa ni sio mara yako ya kwanza kusikia, alikuwa ni mnenguaji kupitia kwenye bendi mbalimbali tofauti. Nataka kujua alianzia wapi kama solo artist. Kabla hajaingia kwenye kuimba, kabla haja I mean alianzia wapi kuimba baada ya kuachana na kazi hizo za unenguaji kutoka kwenye band?
Mimi nilianzia Diamond Sound, Silent, makazi yake ilikuwa Silent Inn nikiwa kama dancer. Nikatoka Diamond Sound nikaenda Twanga Pepeta, Twanga Pepeta, Mashujaa, Mashujaa, nikarudi tena Twanga Pepeta. Baada ya hapo nikastaafu kwenye kunengua, nikaingia kwenye kuimba. Sababu ilionifanya niingie kwenye kuimba ni vile napenda bado mziki na nikaona kwamba sasa hivi niwaachie watu wengine wakiwa wanafanya dancing na mimi niende kwenye kuimba na maslahi pia.
Okay, that's really good. So wakati unaingia sasa kwenye band, umeelewa, unatoka kwenye band unaingia kama solo artist, ulijipanga kwa 100% kwamba unaingia kweli kwa miguu miwili? Na je, walikuwa hawakupi nafasi ya wewe kuimba kwenye band na matokeo yake sasa hivi umekuja kama solo artist?
Nilikuwa nikiimba sometimes, sio mara zote. Mara nyingine kama vile mwimbaji wa kike akiwa hajaja ndio nilikuwa naimba, ila classic zile nyimbo za copy nilikuwa nikiimba mara nyingi.
Shout out to you. So nyimbo za uimbaji wa kwenye band najua utakuwa ni tofauti na uimbaji wako mwenyewe binafsi. Tofauti ya kwenye band na kwa sasa hivi, kuna vitu gani vizuri ambavyo labda utakuwa umejifunza mara tu baada ya kuingia kwenye kazi zako kama solo artist?
Changamoto naziona kwa sababu mimi nilikuwa nacheza tu mara kidogo ndo nilikuwa nikiimba. Sasa hivi naimba, natafuta labda kwa mfano vile inabidi nitafute show, nitafute watu wa kunifanyia interview. Kipindi kile nilikuwa sina tabu, nitaambiwa tu Lili, kesho nenda ITV kuna interview. Kwa hiyo sasa hivi inabidi mwenyewe nihangaike kutafuta, yani sasa nitapata wapi jamani mtu kunifanyia interview ili mziki wangu ujulikane. Kwa hiyo hizo ndo tabu ambazo nazipata.
It's really good, sound good. So kitu gani cha mwisho ambacho unataka kushow love na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kwenye The Base na ITV?
Cha mwisho nataka kuambia watazamaji, mimi kwa sasa ni solo artist na nyimbo yangu tayari iko YouTube inaitwa Nishawazima. Kwa hiyo mtu kama anataka kuiangalia anaweza kwenda kwenye channel yangu ya YouTube Lilian Internet au Instagram natumia Lilian Internet. Atagonga linki na moja kwa moja ataisikiliza na kuiona nyimbo yangu. Share, like and subscribe.
Big up sana kwake. Ni mdada ambaye ana watoto wawili kwa sasa hivi.
Wow.
Behind the scene tu hiyo nimekupa mwenyewe. Take it from me. Lakini bado ana ka baby face.
Kazeeki yani.
Sasa alivyoniambia Lili Internet nikakumbuka enzi zile za kina Asha Baraka, moja kati ya wanadada ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye swala la unenguaji. Anaitwa Aisha Madinda, rest in peace.
Rest in peace, yeah.
Nafikiri atakuwa amesha naye fanya kazi. Moja kati ya wadada ambao nilikuwa napenda sana alikuwa kwenye stage na nini na nini. Japokuwa nilikuwa sio mpenzi wa band kihivyo, lakini nilikuwa nafuatilia kitu gani ambacho nakifanya. Da! Bwana, siku moja twenzenu Koko pale.
Na wewe ndio ulikuwa unamjua tu.
Mshe kuona watu wanafanya vizuri band pale Koko, nikasikia FM Academia wazee wa Ngwasuma wanaachia, wakasema yeah, hatari.
Yeah, na mimi nimeshashiriki mara nyingi sana. Ah ah.
Haina noma.